Kuweza kukusanyika hapa na kuweza kuzungumza kuhusu siku 365 za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye leo hapa ndio tumekusanyika sote kwenye mjadala huu au kwenye kongamano hili linalofanya tathmini kwa maana ya mambo mazuri yaliyofanyika, lakini pia kama kuna changamoto hapa na pale, tathmini hii itaweza kutueleza kwa ufupi siku ya leo. Na mimi nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa heshima kubwa aliyonipa ya kuja kumwakilisha kwenye kongamano hili, kwa sababu ilikuwa aje ye mwenyewe kwa uzito ambao amepokea mwaliko wenu, lakini kwa uzito wa tukio lenyewe. Kwa hiyo ilikuwa aje ye mwenyewe awepo hapa, lakini kwa sababu ya majukumu imebidi aelekee sehemu nyingine na aniagize mimi kuja kumwakilisha hapa. Kwa hiyo na mimi nimshukuru mbele yenu kwa kunipa heshima hiyo ambayo nimekuja kumwakilisha Mheshimiwa Rais. Haya, asanteni sana. Sasa vijana wa Mama Samia, nitaomba utulivu kidogo ili muda wetu usichukuliwe sana, kwa sababu tuna kwanza vyombo vyetu vya habari vimetupa muda mahususi, lakini pia tuna muda mahususi kwa ajili ya kongamano hili. Kwa hiyo nitaomba utulivu, lakini pia nitambue mabango yote ambayo kwa kweli yameelekezwa kwa Mheshimiwa Rais na mimi nimeyasoma. Ujumbe wote mlioandika utamfikia Mheshimiwa Rais, na mimi niwashukuru sana kwa heshima kubwa mliompa, kwa sababu nafahamu mmeingia gharama kuchapa hayo mabango na kuweka pongezi zenu kwenye hayo mabango. Kwa hiyo nawashukuru sana sana sana, na yale mabango ambayo mtatamani nimpelekee basi mtanipa nikiwa naondoka hapa ili niondoke nayo nikampatie. Asanteni sana kwa ujumbe wote ambao mmeutoa. Na siku ya leo tuko hapa kwenye kongamano hili ambalo ni la tathmini, sio tu kitaaluma, kwa sababu watu walioalikwa hapa, pamoja na kwamba kongamano hili linafanyika Chuo Kikuu cha Dodoma, sio tu kongamano la kitaaluma. Hapa wapo wanataaluma, wapo watendaji, wapo viongozi wa vyama vya siasa na wapo wafanyabiashara, kama hivi wapo wasanii. Kila mtu kwenye eneo lake atapata fursa ya kutoa tathmini. Kwa hiyo tunapata nafasi ya kutazama namna ambavyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameweza kusimamia amani na utulivu wa nchi yetu, lakini pia maendeleo ya kiuchumi tumepiga hatua kiasi gani, lakini kwenye huduma za kijamii, je, kazi imeendelea au hapana, lakini maendeleo ya watu pia, na kuangalia namna ambavyo nchi yetu imepiga hatua katika kupigana na umaskini. Lakini nafahamu katika kuandaa kongamano hili mmeshirikiana mkoa wa Dodoma, lakini pia Chuo Kikuu cha Dodoma na wadau wote ambao mmeshiriki, niwashukuru sana kwa sababu kongamano hili kwa kweli limeandaliwa vizuri na naona watoa mada wako tayari kabisa. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisha sana kwenye kongamano hili, ninyi ambao mmehudhuria hapa, lakini na wengine wote ambao wanatufuatilia kupitia vyombo vya habari. Karibuni sana msikie mambo mazuri ambayo ameyafanya Mheshimiwa Rais mpaka sasa ndani ya mwaka mmoja, lakini pia msikie changamoto ambazo ziko katika baadhi ya maeneo ambayo watoa mada watapata nafasi ya kuzisema, ili Mheshimiwa Rais kama tunavyosema anafanya kazi nzuri, aendelee kufanya kazi nzuri. Sasa hapa msimamizi wa hili kongamano alieleza kwamba yako maswali mawili. Alisema swali la kwanza ni je, kazi inaendelea? Maana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani alisema kazi iendelee. Je, kazi inaendelea? Lakini swali lingine ni je, ameweza? Sasa mimi nataka kusema machache juu ya haya maswali mawili kwamba je, kazi inaendelea, lakini je, ameweza? Halafu watoa mada watakuja kueleza kila mtu kwenye eneo lake ambalo amepangiwa. Kwa hivyo na mimi nitoe tathmini, maana mimi sasa natokea upande wa bunge, nitoe tathmini ya kazi ambazo zimeshafanyika mpaka sasa na matarajio yetu sisi kama Watanzania, kwa sababu bunge ni chombo cha uwakilishi, wabunge wa nchi nzima Tanzania bara na Tanzania Zanzibar wote wako hapo wakiisimamia serikali, wakiishauri serikali.
Na pia wakitunga sheria. Sasa katika kuishauri serikali na kuisimamia serikali, yako mambo mbalimbali ambayo yamekwisha kufanywa ndani ya huu mwaka mmoja na serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Sasa kwa tathmini ya haraka kwa ajili ya muda, nitataja maeneo machache na nitaenda kwa haraka kidogo ili watoa mada pia wapate nafasi ya kueleza yale maeneo ambayo wamekusudia kuyasema. Lakini kwa ujumla, kabla sijazitaja baadhi ya sekta kwa mifano, wote hapa tujue tu, tutakapotoka hapa tukumbuke kwamba kufikia Januari 2022, ambao kimsingi ni kabla hajamaliza mwaka, lakini utekelezaji wa bajeti ambayo yeye alianza nayo baada ya kuingia, yeye ameingia madarakani tarehe 19 mwezi Machi 2021. Kipindi hicho bunge linakuwa linaelekea kwenye bajeti. Kwa hiyo bajeti iliyopitishwa mwaka jana, utekelezaji umeanza mwezi wa saba. Kwa hiyo mwezi wa saba yeye alikuwa tayari ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa katika utekelezaji asilimia 60.5 kufikia Januari, fedha zilizotakiwa ziende kwenye maendeleo kwa wananchi, fedha zilizotakiwa kwenda kudumisha amani, utulivu maeneo mbalimbali, nitataja mifano hapa, zimeshawafikia wananchi ama zimeshafika kwenye maeneo yao. Kwa hiyo kwenye maswali mawili ya yule mwezeshaji kwamba ameweza, ndio ameweza na amezidi pale kwenye kuweza kawaida. Lakini pia kwamba je, kazi inaendelea? Ndio, kazi inaendelea, kwa sababu tathmini tunayoifanya sasa ni ya mwaka mmoja wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini ukiitazama kifedha, tunapiga hesabu, hatuwezi kupiga mpaka leo, lakini tunapiga hesabu kwa maana ya utekelezaji wa yale mambo ambayo yameshafanyika kwenye maeneo mbalimbali. Sasa mifano ya sekta mbalimbali ambazo zimepata fedha katika mwaka huu mmoja wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini kwa miezi 6 ya mwanzo, kwenye eneo la afya asilimia 62.32 fedha zimeshaenda ukilinganisha zile ambazo bunge liliidhinisha na fedha zilizoenda. Kufikia Januari ameshafikisha asilimia 62.32. Kwa hiyo unaweza kuona ni nusu mwaka, lakini ameshavuka nusu yake. Eneo la maji zimeshapelekwa asilimia 76.51. Kwa hivyo hizi takwimu nazitaja ili mpate picha kwamba tutakapofika Juni mwisho wa mwaka atakuwa amefika wapi. Maana kama nilivyosema, maswali yale yalikuwa ni ya muhimu sana kwamba je, kazi inaendelea? Ndiyo inaendelea na kuzidi, kwa sababu hizi asilimia ni kubwa sana ukilinganisha na vipindi vya nyuma. Lakini upande wa maliasili asilimia 58.08, upande wa ujenzi asilimia 60.69, upande wa uchukuzi hapa iko chini kidogo asilimia 23.32, upande wa elimu asilimia 69.31, upande wa TAMISEMI. Sasa TAMISEMI nyinyi mnafahamu imetawanyika hata kwenye haya maeneo mengine ambayo nimeshayataja, lakini asilimia 39.46. Na upande wa mikoa inayopelekewa fedha, mikoa yote imepelekewa fedha asilimia 56.03. Sasa kwa ujumla ukifanya tathmini ya hizi takwimu na za sekta nyingine ambazo sijazitaja kwa ajili ya muda, unapata wastani wa asilimia 60.5 kutoka mwezi Julai tarehe 1, 2021 mpaka kufikia Januari 2022. Kwa hivyo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anaifanya kazi inaendelea, lakini pia ameweza, ameweza na kuzidi. Sasa hapo nimezitaja hizo takwimu kwa kifupi, nitaje baadhi ya sekta kwa njia pia ya mifano. Kwenye eneo la miradi hapo kwenye afya, mtakumbuka tulikuwa wakati akiingia madarakani 2021, hakuingia madarakani kipindi ambacho pengine nchi imejitayarisha kupata mabadiliko. Kwa hiyo yale mabadiliko hayakuwa ya kawaida, na kwa sababu mwendesha shughuli wetu leo Profesa Kilian ameeleza, nisielekee huko kwa ajili ya kuokoa muda. Lakini changamoto ambayo alikuta, pamoja na kwamba ameingia kipindi kigumu, Tumepoteza rais, lakini aliingia kipindi ambacho nchi yetu ilikuwa inapitia wakati mgumu sana wa janga la Uviko 19. Sasa alipoingia madarakani alifanya mambo mengi, sitataka kuyaeleza hayo kwa kirefu na wote mnayafahamu, lakini nieleze mfano mmojawapo wa fedha ambazo alizitafuta kwa ajili ya kupigana na hiyo changamoto ya Uviko 19, na sote tunaifahamu maarufu kama trilioni 1.3 ambayo ni mkopo uliotoka IMF. Sasa kwenye eneo la afya, hizi fedha zilizotoka kwenye hizi trilioni 1.3 kwenye eneo la afya, magari ya wagonjwa ya kisasa 20 yamenunuliwa na magari ya kawaida 365 kama siku zake ambazo tunasherehekea leo yamenunuliwa. Lakini pia ujenzi wa vituo vya dharura na vifaa vya hospitali zote kuanzia ngazi ya halmashauri na pia hadi taifa. Lakini pia umefanyika uimarishwaji wa mfumo wa usambazaji na ununuzi wa mitungi ya gesi katika hospitali za rufaa, usimikaji wa vinu 44 vya hewa ya oksijeni kwa ajili ya hospitali za taifa na halmashauri. Na ninyi mnafahamu hii changamoto ya uviko, watu wao wanapata changamoto ya kupumua. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu sana kuimarisha kwenye eneo hili la afya. Lakini pia ununuzi wa mashine za X-ray 85, ufungaji wa mashine za MRI kwa hospitali za taifa na mikoa na zile za kanda, lakini pia ujenzi wa vyumba na ununuzi wa vifaa vya uangalizi maalum yani ICU 72 kwa ngazi ya taifa, mikoa, kanda na baadhi ya halmashauri. Sasa kwenye hili eneo mnaweza kuwa mnasikia maeneo mbalimbali wanawake pengine wakipaza sauti zaidi za kumpongeza Mheshimiwa Rais. Na sasa hapa nataka nitoe ufafanuzi kidogo. Mkiwasikia wanawake wanampongeza zaidi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, si kwa sababu ni mwanamke mwenzao, ni kwa sababu maeneo ambayo yamewapunguzia pakubwa sana mzigo ambao wanawake walikuwa wanaubeba. Sasa hapa nimetaja vituo vya afya, nimetaja mambo ambayo hospitali zimepata vifaa vya x-ray, MRIs na mambo kama hayo, na pia hizi mashine kwa ajili ya oxygen. Haya mambo, huduma za afya zikiwa zinapatikana mbali, wanaopata tabu zaidi ni wanawake, kwa sababu wanawake ndio wauguza wagonjwa. Kwa hiyo yeye anapokuwa na mgonjwa hospitali, kama yuko mbali, manake atasafiri akalale huko auguze mgonjwa wake. Lakini kama huduma zinapatikana karibu, hana haja ya kwenda kulala hospitali kwa sababu atawahi asubuhi kwenda kumuona mgonjwa. Kwa hiyo anapopongezwa sana na wanawake, sio kwa sababu ni mwanamke mwenzao, kwa sababu maeneo aliyoyagusa ni maeneo ambayo yanawapunguzia mzigo wanawake. Na mfahamu hapo nimeongea tu kwa kifupi, lakini ukianza kuchambua zaidi, na nawaona wachambuzi wako wengi sana humu ndani, utagundua kwamba mlolongo unaenda mbali zaidi. Huyu mwanamke si tu kulala hospitali, kwenda mwendo mrefu, mambo mengine yote inabidi asimame, kwa sababu atakaa hapo hapo hospitali na labda eneo lake la kufanyia ile biashara ndogo ndogo ni kwake kijijini. Sasa atarudi kijijini na kurudi mjini saa ngapi? Kwa hiyo mambo yote ya kiuchumi yanasimama. Lakini Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa namna kazi alivyoifanya kwenye eneo la afya amewapunguzia wanawake mzigo. Kwa hiyo kwenye hii siku ya tathmini ya kazi ambazo amezifanya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na kwa zile asilimia nilizowasomea kwenye eneo la afya, mtagundua kwamba asilimia 62 amefanya kazi kubwa, na bila shaka wataalamu wetu watakapokuwa wanatoa tathmini hapa, sote tutakubaliana kwamba kwenye eneo hili kazi inaendelea, lakini pia ameweza na kuzidi. Kwenye eneo la elimu hapa amesimama makamu mkuu wa chuo ameeleza kwa kirefu namna ambavyo wanafunzi wengi zaidi wamepata mikopo. Sasa kwenye hili eneo la mikopo zimeshatolewa zaidi ya bilioni 326.5 kwa ajili ya wanafunzi 149,472 wa elimu ya juu. Hicho ni kiasi kikubwa sana kuwahi kutolewa mikopo kwa ajili ya elimu ya juu. Sisi wote pengine tumesoma vyuo tofauti, lakini tulikuwa wanafunzi. Kwa hiyo tunakumbuka huko nyuma changamoto zilizokuwepo, na ilikuwa vyuoni wakati mwingine mpaka mlete Msukume sukume mambo fulani hivi, mfanye fanye fujo kidogo ndio fedha zije. Lakini sasa wanafunzi mnapokwenda huko mnakuta fedha tayari. Naona aliyekuwa mwanafunzi wakati na mimi ni mwanafunzi anacheka pale nyuma. Msituone hivi, tumepitia mambo mengi huko nyuma, hata migomo tulikuwa tunagoma pia. Kwa hiyo yeye ameweza kusogeza mbele hatua taifa hili kwa kuwafanya wanafunzi wawe na utulivu vyuoni. Sasa kwenye tathmini mtasema hapa na mimi nitazisikiliza kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni dhahiri safari bado ni ndefu, lakini lazima tutambue hatua zilizopigwa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tunahitaji wanafunzi wote wanaohitaji mikopo wapate, lakini kama taifa tunayo mambo mengi pia ya kuyatazama. Kwa hiyo hapa tutasikiliza tathmini, lakini lazima tutambue kazi kubwa ambayo imeshafanyika mpaka sasa, alafu tushauri hatua zinazoweza kuja tena hapo baadaye. Sasa hapo nimetaja tu kwa ajili ya elimu ya juu, lakini elimu msingi bila ada ambayo ni shule za awali, shule za msingi na shule za sekondari kwa maana ya kidato cha nne zimeshatolewa bilioni 137.3 kati ya mwezi Julai mpaka Disemba 2021. Kwa hiyo yale maswali mawili, kazi inaendelea, ndiyo inaendelea, watoto wetu bado wanasoma bure. Na hapa ni kwa sababu ya muda, la sivyo ningeanza kueleza yale madarasa 15,000 ambayo yamejengwa nchi nzima, na sisi wazazi huko hatukulazimika kuchanga ili watoto wetu waende kidato cha kwanza. Na mimi kama mbunge na pia kama kiongozi wa wabunge, sisi wawakilishi wenu, yale madarasa yametupunguzia sana kazi ya kuhamasisha michango huko, na naamini nanyi pia ambao mnanisikiliza hapa, lakini wanaonitazama hata wakiwa nje ya hapa wanashuhudia kwamba kwenye eneo la elimu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kazi inaendelea na ameweza na kuzidi. Sasa niende kwenye eneo lingine la maji. Ameongeza upatikanaji wa maji na kama mlivyosikia zaidi ya asilimia 76 tayari fedha zimeshaenda huko na mambo yanaendelea. Sasa Disemba 2021 upande wa vijijini asilimia ni 72.3 ndio wanaopata maji. Kwa hiyo tunachotaka ifike asilimia 100 watu wote wapate maji, lakini hatua kwa hatua tutafanya vizuri. Kwa hivyo pia hata kwenye maji kazi inaendelea. Huo ni upande wa vijijini, lakini mijini tumeshatoka asilimia 84 tumefika asilimia 86, kazi inaendelea. Na huku fedha nyingi sana pia zimepelekwa za Uviko 19, lakini pia na fedha nyingine ambazo bunge liliidhinisha kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa hiyo naamini wananchi wataendelea kupata maji, lakini hata wale ambao maeneo yao yana changamoto wasiwe na wasiwasi. Mheshimiwa Rais amelipa hili eneo kipaumbele kikubwa, na ndio maana kufikia nusu mwaka tumeshafikisha zaidi ya asilimia 76. Ni hatua kubwa sana. Lakini pia kwenye eneo la utalii, ninyi wote ni mashahidi, haijawahi kutokea huko nyuma, imetokea katika kipindi chake hiki cha nusu mwaka. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alizunguka kwenye vivutio vyetu vya utalii nchi hii na kile kitu kinaitwa Royal Tour. Ni matembezi ya kifalme kwa Kiswahili au ni matembezi ya namna gani, lakini Royal Tour nafikiri wote tunaifahamu kwa jina hilo. Sasa ile imetusaidia sana kuongeza watalii nchi hii na tunaamini itaendelea kutusaidia kuongeza watalii nchi hii. Kipindi cha mwaka 2020 kama tungekuwa tunatoa tathmini kama tunavyotoa sasa, watalii ambao walikuwa wameingia nchini kufikia Disemba 2020 walikuwa ni 262,093. Lakini Disemba 2021 baada ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuingia madarakani na kukaa nusu mwaka katika hayo madaraka, wameshafika sasa watalii 544,132. Kwa hiyo naweza kusema hapo kama ni asilimia, maana yake ni zaidi ya asilimia 107 kwa wale wanaofanya hesabu. Kwa hiyo hizo ni hatua ambazo ni kubwa sana. Kwa hivyo yale maswali mawili ameweza na ameweza sana, na kazi inaendelea. Kwenye eneo la uwekezaji, kukua kwa demokrasia pia kumesaidia sana, hasa demokrasia ya kiuchumi.
Nyinyi mmeona akizunguka kwenye mataifa mbalimbali kutafuta fursa ambazo zinalifanya taifa letu lipige hatua. Sasa hatua tunapiga sio tu taifa letu kwa upande huo wa maendeleo, lakini hapa mmemuona mzee wetu Hamad Rashid. Kitendo cha yeye kuwepo tu hapa kuja kufanya hii tathmini ya miaka ya mwaka mmoja wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kunaashiria kwamba nchi yetu kidemokrasia tumepiga hatua, tunaweza kukaa pamoja namna hii tukajadiliana pamoja na tofauti zetu za vyama. Kwa hiyo tunapiga hatua ndani ya nchi, lakini tunapiga hatua nje ya nchi pia. Sasa kwenye diplomasia ya kiuchumi mambo yameendelea kuwa mazuri, mambo mengi yamefanyika, na katika kipindi hiki tunachofanya tathmini hapa nchini kituo chetu cha TIC kimetoa tathmini kwamba kuanzia Julai mpaka Januari mwaka huu tumeshaingiza zaidi ya trilioni 2 nukta kitu hapo kwa ajili ya kuwapokea wale wawekezaji ambao wanaandikisha biashara zao pale. Hicho ni kiasi kikubwa sana cha fedha, na kwa fedha za kigeni unaweza kusema ni dola za Kimarekani milioni 1015. Kwa hiyo ni fedha nyingi sana, na kwa kweli Mheshimiwa Rais anafanya kazi, kwa hivyo kazi inaendelea, lakini pia ameweza na kuzidi. Na hapa juzi watu wote mlisikia nafikiri, ama kama hamkusikia basi msikie leo mimi nikisema hapa kwamba Mheshimiwa Rais pamoja na wafanyabiashara wa Tanzania na baadhi ya mawaziri na wabunge walipata nafasi ya kwenda kwenye Dubai Expo. Sasa kule Mheshimiwa Rais amekutana na viongozi mbalimbali na mawaziri wamekutana na viongozi mbalimbali, lakini pia waheshimiwa wabunge wamekutana na viongozi mbalimbali. Na safari ile ya Dubai imeweza kuliletea taifa hili mikataba 42. Ile mikataba 42 inakuja na trilioni 19. Trilioni 19 kuingia kwenye uchumi wa nchi sio masiara jamani. Bajeti yetu yenyewe nchi hii kwa mwaka ujao itakuwa trilioni 41 kama bunge litapitisha, kwa sababu ndio serikali imeleta ukomo. Lakini trilioni 41. Kama unaambiwa safari moja ya kwenda Dubai na kukaa ile siku moja sio siku mbili imeleta trilioni 19, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kazi inaendelea, lakini ameweza na kuzidi. Sasa nimefurahi sana kwamba makofi mengi yanatoka kwa vijana, kwa sababu hizi trilioni 19 zinaenda kuzalisha ajira zaidi ya 200,000. Kwa hiyo tukae mazingira mazuri kabisa kwa sababu Mheshimiwa Samia kama kipindi hiki tu tunaongelea siku 365 mambo mazito haya yamefanyika, bila shaka mwaka mwingine unaokuja tutakuwa tunakimbia sisi kama taifa. Sasa sekta ya mazingira, ninyi ni mashahidi, na uzinduzi wa sera ulifanyikia hapa Dodoma. Sasa tuna sera mpya ya mazingira ya mwaka 2021 inaeleza mambo mengi huko. Sitaki kwenda huko ili wazungumzaji wengine wapate nafasi, lakini hiyo nayo imetusaidia kuweka mazingira mazuri ya mashirikiano na mataifa mengine ambayo pia yanapigana vita ili mabadiliko ya tabia nchi yasituathiri sisi kama Watanzania, lakini yasituathiri sisi kama sehemu ya dunia nzima. Upande wa barabara fedha nyingi pia zimeenda, nimeshawasomea takwimu hapa, na hizo zinaashiria namna ambavyo mambo yanaenda vizuri. Upande wa TANROADS kilomita walizonazo mpaka sasa, kwa sababu tunaendelea nazo zile ambazo zilianza huko nyuma, barabara zinaendelea kutengenezwa, lakini mpaka sasa kilomita za lami kwa nchi hii ni kilomita 180,791.72. Hizo zinasimamiwa na TANROADS. Lakini upande wa TARURA ni kilomita 144,429.77. Na ujenzi pia wa madaraja mbalimbali yanaendelea, na ninyi hapo niwatajie tu daraja moja kama mfano kwa wale ambao huwa wanaenda mkoani Dar es Salaam, wanaweza kapita ile Tanzanite Bridge ambayo naamini Mheshimiwa Rais ataenda kuizindua hivi karibuni, imeshakamilika, na wakati yeye akiingia madarakani haikuwa imekamilika. Kwa hiyo lazima tujue kazi nyingi zinaendelea kufanyika hata kwenye maeneo ya miundombinu pia. Lakini upande wa reli kwa kifupi, ile ambayo tulishaimba sana nyimbo sasa inaenda kuanza kazi mwezi Septemba, ila mwezi ujao kwa maana ya Aprili wanaenda kufanya majaribio ya reli yetu kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro ambayo tunapozungumza sasa imeshafikia asilimia 95.3. Hizo ni hatua kubwa sana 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 kuweza kufikia katika kipindi hiki cha mwaka mmoja. Lakini kipande cha Morogoro Makutopora kilomita 422 kimeendelea na chenyewe kujengwa na sasa kiko asilimia 81.1, na Mwanza Isaka kilomita 341 asilimia 4.02, na ujenzi unaendelea. Na sasa wote naamini kufikia mwezi wa 9 Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atakuwa hajamaliza miaka miwili, atakuwa bado ni mwaka mmoja na miezi kadhaa, alafu tutakuwa tayari tumeshaanza kutumia reli yetu na vipande vingine vinaendelea. Viwanja vya ndege pia maeneo mbalimbali vinaendelea kujengwa kule ambako havikuwepo. Na hapa Dodoma labda nikitaje, kwa sababu sasa Dodoma ndio makao makuu, ujenzi wa uwanja wa ndege mkubwa wa kimataifa wa Msalato umeshaanza ujenzi ndani ya kipindi chake hiki cha mwaka mmoja. Kwa hiyo tukisema kazi inaendelea chini ya Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi inaendelea, matokeo yanaonekana. Na ukiuliza swali, je, ameweza? Ameweza na kuzidi. Sasa ndugu zangu, kuna eneo la michezo. Sitaweza kusema hayo yote kwa sababu wenzangu wako hapa na wao wanatamani wapate fursa ya kuyasema yale ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameyafanya. Sasa kwa sababu amenituma mimi kuja kumwakilisha hapa, yale atakayosemwa hapa mimi nitachukua, lakini niliona ni ajibu yale maswali mawili kwa upande huo kwamba ameweza, ndio ameweza na kuzidi. Je, kazi inaendelea? Ndio, kazi inaendelea. Sasa nitasikiliza yale ambayo kuna changamoto hapa na pale, alafu mimi kama mwakilishi wake zingine nitampelekea yeye, lakini yale mengine ambayo napaswa kuyafanyia kazi mimi kama kiongozi wa bunge tutaenda kuyafanyia kazi bungeni. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi.